Kati ya hizo timu zote zenye upinzani zimenivutia kwa mpira wao Simba pamoja na Yanga. Though kwa kusema kwa ushabiki nimevutiwa sana sana kiyanga.
Young Africans.
Young Africans.
Hii timu mbona inapendwa hivi? Ni lini imeanza Young Africans imeanza kukuvutia? Pengine ni miaka hii ya karibuni au tangu enzi za kina?
Ah, hapana. So, truly speaking, mimi mwenyewe nimeanza kupata umaarufu ukiwa Kenya wa Simba na nimeipitia hiyo through nini, kuweka mikeka. So,
Kwamba ulianza kuifahamu Simba.
Juu nilikuwa nikiweka mkeka wa Simba uchani, lakini sikuwa na ule muda wa kuangalia mpira wenye Simba wanacheza.
Lakini ukiona ukiwekea Simba mkeka unatiki, Ila hujawahi kuangalia.
Eh, unatiki. Sijawahi kuangalia wakicheza. So hiyo unaongea kama mtu wa nini wa kuweka mikeka pale. So kuna kama unaweka mkeka, kuna zile timu unajua uzijui ziko wapi, lakini ukishaweka hii timu fulani lazima Itatiki.
Unajua hii ni uhakika.
That's a clear bet. So then after kuja huku Tanzania nimepata fursa ya kuona mpira ya hizo timu zote zenye utani. Nimeona mpira wa Simba, nimeona mpira wa Yanga. Na mimi nimevutiwa sana na mpira wa Yanga.
Kipi cha
Mostly juu wote kwa mpira pale kwa kucheza wako sawa, lakini kuna unajua kunacho unasema kuna kitu kenye moyo inakupendeza kwake. So mi kenye inanipendeza sana sana ni Yanga venye wanacheza mpira, uongozi wake uko tu sawa, alafu tena mashabiki wenye wanajitolea kweli, yani wanasema hakuna jambo dogo kwenye nini kwa Yanga, hakuna jambo dogo kwa Yanga. Na recently hivi majuzi kumekuwa na hiyo X Factor. Mimi nilikuwa naangalia tu mtaani, lakini hiyo ni kitu moja ilinivutia sana sana kwa mpira wa utambulisho wa Aziz yani tuseme tu
Utambulisho ule wa Stephane Aziz Ki. Moja ya tukio kubwa sana pengine kwa mimi kama Mtanzania sijawahi kuona likifanyika.
Ndio hivyo sasa. Mi mwenyewe naweza wapea heko sana Young Africans na tajiri mwenyewe mkuu na kenye walifanya pale, kama uko na maisha yako ya mbeleni, inaonekana yani football league ya Tanzania is going on another level juu sio kama zamani, na utambulisho wa mchezaji umevutia washabiki vile. It's no, sio kawaida kwetu, hakuna hivyo kwetu, sijaiona kwetu ikiwa hivyo kabisa.
Yeah. Na nadhani kwa Tanzania pia ni mara ya kwanza.
Oh, it's the first time.
Yeah. Ni mara ya kwanza.
Lakini ni kitu imenivutia sana, imenikumbusha wakati Ronaldo anatoka Manchester, sijui alikuwa anaenda si Real ama alikuwa anaenda Barcelona. Alivutia mashabiki wengi sana, wengi walivutiwa sana juu ya utambulisho wa mchezaji yani.